Ah, mimi sipati sina na mjomba bambo pale.
Baba, mjambo?
Ya, shikamoo.
Marhaba, wazima?
Lazima.
Walimu wapo? Eh, mambo? Mimi nimesoma hapa bwana, nimekuja kuwatembelea. Ndio. Nimesoma Chibala. Nimesoma bweni langu lilikuwa Revolution, liko hapa. Mmeondoka sisi hamna bweni Revolution.
Ah, mna kuna VIP.
Mkoa walipo. Au hamna mabweni ya mkoa? Mosi liko wapi siku hizi? Hamkai siku hizi hapa? Ha?
Ndio hapo.
Za Sumbawanga akasema leo nije niwasalimie, niwajulie hali, nisikilize ya nyinyi. Mwalimu wenu ameniambia changamoto zenu, na mimi nyingine nimeziona, nyingine nimeziacha mpaka leo bado hazijatatuliwa, miaka zaidi ya 30 sasa. Miaka nazungumzia, mimi nimeondoka hapa mwaka 1992. Sijawahi kuitoa hii sehemu kuisema siri yangu, lakini hapa nimeondoka mwaka 1992 Oktoba, baada ya graduation ya pale tuliofanywa pale vyeti pale. Nakumbuka kwa mzee mwenyekiti wa wazazi wa mkoa alikuja pale akatukabidhi sherehe za najua za graduation za form 4. Na shule yetu hii haikuwa na wanafunzi wengi, nadhani kama nyinyi tu. Wakati ule nadhani tulikuwa hatufiki 150 shule nzima, kutoka form 1 mpaka form 4. Yaani tulikuwa na upendo, tunajuana shule nzima, nani mcheza mpira, nani mchafu, nani msafi. Kwa hiyo na nyinyi ningewaambia changamoto za kiwanafunzi lazima mzikabili. Tumieni fursa mliopewa, wazazi wenu wanajibana. Najua sisi ni watoto wa kimaskini, wazazi wetu wanajibana ili kutusomesha. Ukishakuwa na malengo ya kufika mbali, utafika. Lakini huwezi kufika kama huwezi kusoma vizuri. Hauwezi. Yaani bila kusoma vizuri huwezi. Kama nilivyowaambia tumepata changamoto nyingi. Mimi nimekaa hapa miaka 4, wali na kukutana nao siku ya graduation tu. Tena tunaita nyali. Mara moja kwa hiyo. Asubuhi maji yanachemshwa pale, unachukua kikombe cha maji, unachukua sukari yako mwenyewe, majani yako, unanunua vitumbua hapo kwa mama wa kiburushi, shilingi 5 5 wakati ule. Mchana ugali na cabbage, jioni ugali na cabbage. 4 years. Na tulisoma na tulifaulu. Mimi nimeondoka na wana hapa. Sasa mtu mtamshangaa akisema bwana mazingira magumu, tena hatuna umeme. Nyinyi sasa hivi mna umeme? Mimi nimesoma hakuna umeme hapa. Na nimetoka huko Dar es Salaam, shule nzuri ya primary ya kisasa, ni baba yangu kanileta hapa, lakini nimefaulu. Kwa hiyo mimi niwaombe wadogo zangu, watoto wangu, maana nyinyi sio wadogo zangu. Mimi nina watoto wanasoma, maliza mmoja form 4 amaliza, mwingine yuko form 2. Kwa hiyo nyinyi watoto wangu, niwaombe watoto wangu, kazaneni na masomo, jibidiisheni na kusoma, wekeni malengo, wasaidieni walimu wenu kuwapa matokeo. Dunia sasa hivi kama usiposoma utabakia kwa mpagazi, utabakia kwa mpagazi. Na sio form 4. Elimu ya form 4 haitoshi kabisa. Elimu ya form 4 sasa hivi ni kama elimu ya msingi tu. Sasa hivi lazima uweke lengo la kumaliza chuo kikuu, angalau ndio unaweza ukazungumza na watu wa dunia ya sasa. Kwa hiyo niwaombe sana, wekeni malengo ya kufika chuo kikuu, na sio kufika, kumaliza chuo kikuu, kugraduate chuo kikuu. Mkishafanikiwa katika hilo, angalau kuna mwanga utaanza kuona wa maisha. Walimu wenu wanakuwa wananieleza hapa changamoto zao kama walimu na nini, lakini siwezi kuzisema mbele ya wanafunzi, mimi nitazifikisha. Na sisi tuna nafasi zetu katika jamii, kwa nitazifikisha kwa wakubwa wakubwa huko, angalau wazisogeze sogeze. Na najua mwalimu, na kuahidi, mimi najua walimu changamoto hasa wanaokaa katika shule kama hizi, nazijua sana, nimeishi hapa. Kwa hiyo sio kwamba kitu ninahadithiwa. Tuko na walimu wetu hapa anaitwa mmoja Bakomege, lakini nimwambia lile bweni langu nilosoma nilolala lile nitalitengeneza. Uwezo wangu mimi sio tajiri, Napata pata kidogo na kwa rafiki zangu, na nitawaambia wanakuja hapa watajenga Asas. Najua kampuni ya Asas, kampuni inayotengeneza maziwa, bidhaa za maziwa. Mimi ndio balozi wao. Na wao wako Iringa. Mimi ni balozi wao. Nitawaambia kwa heshima ya shule niliyosoma wanitengenezee bweni nililosoma mimi, angalau lifanane fanane na Haji Manara. Sasa hivi wakati nilikuwa nalala ilikuwa sawa, lakini sasa hivi na mimi kidogo nimekuwa, au sio jamani? Lakini pia watengeneze na ofisi ya walimu. Na ile ofisi ya walimu ile itakuwa jukumu langu. Bweni tu mimi ile nitatengeneza mwenyewe. Kwa hiyo walimu wataambia watanipa bajeti yao, nitatengeneza tena katika kipindi kifupi. Mimi sina ahadi za muda mrefu. Ili siku nyingine nikirudi tena Simba kuja kucheza na ligi na Prisons au na timu nyingine ya Mbeya, na kuja hapa na baadhi ya wachezaji wa Simba tunakuja kufungua rasmi bweni ambayo tumeitengeneza. Tunapeleka kidogo katika jamii, hasa sehemu ambazo sisi tumeishi. Nimeishi hapa, mimi Muislamu, mwezi wa Ramadhani nimefunga hapa kwa tabu, wakati mwingine daku la tabu, kile chakula cha wenzenu jioni ndio nyie tena mkisave kwa ajili ya daku. Kwa kusema kweli tumepata changamoto nyingi za shule, lakini tulizishinda. Na waombea kwa Mwenyezi Mungu awajalie na nyinyi mshinde hizo changamoto. Nitawaletea mipira na mi Simba, kwa hiyo nitawaletea jezi za Simba. Na watoto wa kike siku hizi kuna mpira wa wanawake, nitawaletea jezi za Simba pea mbili, nyeupe na nyekundu. Akitokea mtu wa Yanga akija akileta za Yanga tutashukuru, lakini sisi Simba tutatoa za Simba kwa sababu mimi ni Simba. Na zamani mechi za Simba nazisikilizia pale chini pa. Tuna kiredio unasikiliza, kwenda kule Makumbi Juma, kwenda Sidi Pazi, kwenda Mogera pale. Miaka minne nasikilizia mpira wa Simba pale. Kibarazani kwangu pale sasa ndio pale kijiwe changu. Porojo tunabishana pale, kitoka na kucheza mpira hapo uwanjani. Kwa kweli nimeenjoy sana maisha ya Chimala. Yaani leo nimejisikia furaha sana kutembelea shule hii. Hamwezi kujua furaha nilionayo. Nataka nyinyi siku moja baada ya miaka 30 ufikirie unakuja kutembelea shule uliyosoma. Ndio mimi ninavyojisikia. Yaani nakumbuka kila kitu toka naletwa hapa, naingizwa hapa. Naingizwa hapa, headmaster alikuwa anaitwa Mwalimu Hingi, ofisi yake iko kule, anakuja ananipokea hapa na baba yangu na dada yangu tunakuja hapa.
Naitwa Furaha Sajile Mwangomo, ni mwalimu wa shule ya sekondari Chimala. Leo nimefarijika na tumefurahi sana ujio wa Haji Manara kuja kututembelea. Hapa ndipo aliposoma, amezikumbuka kuja kuzirudisha fadhila, na hatuna cha kumlipa, lakini Mungu atakuja kumlipa mahali popote. Tuna kila sababu ya kusema asanteni sana kwa ujio wa Mheshimiwa Haji Manara. Asante sana, karibu hata siku nyingine jisikie nyumbani, ni shule ya kwako hii. Tutafurahi sana kama siku nyingine utatutembelea, manake usituchoke. Hata wanafunzi najua wameshapata saizi changamoto kwamba sio kawaida, ni shule ambayo ilikuwa inafanya vizuri na itaendelea kufanya vizuri. Asante, tunashukuru kwa hilo. Basi Mungu atusaidie na Mungu amsaidie.